Knowledge of God is power, spirit, and life.
Fanya uwekezaji mkubwa kwenye maarifa ili uweze kufanikiwa. Fanya uwekezaji mkubwa kwenye maarifa. Fanya uwekezaji mkubwa kwenye maarifa. Na tukasoma ile Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni lalamiko, ni tatizo kubwa ambalo Mungu anakabiliana nalo kwa wanadamu. Wanaangamizwa watu kwa sababu hawana maarifa. Alafu Warumi 10:2 anasema kama kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Wana juhudi lakini si katika maarifa. Manake watu wanatakiwa wafanye uwekezaji mkubwa kujifunza, kutafuta maarifa. Na njia mojawapo ya kupata maarifa ni kwa ajili ya kusoma. Nilichojifunza, kwa kadri unavyosoma, unapojifunza Biblia, unasoma Biblia, unasoma vitabu, ndivyo maisha pia yanaboreka. Umeelewa kitu? Andika sentensi. Kwa kadri unavyowekeza kwenye kusoma, ndivyo maisha yanaboreka, yanakuwa bora, yanaimarishwa, yanakuwa mazuri. Vice versa is true. Kinyume chake ni sahihi, kwamba kwa kadri unavyokwepa, unavyokataa kujifunza, ndivyo maisha yako na yaingiza mahali pagumu sana. Kwa sababu huku duniani ili uweze kufanikiwa, kwanza lazima uwe na uwezo, uwe na uelewa sahihi wa vitu. Unaelewa sasa? Sio? Lazima uwe na uelewa, understanding yako lazima iwe nzuri. Uelewa juu ya vitu kimaana, uelewa juu ya vitu kimakusudi, uelewa juu ya vitu namna ya kumanage, manake namna ya kusimamia, namna ya kumudu, namna ya kulani, namna ya kucontrol, namna ya kuendesha vitu. Hii laptop nilionayo, ili niweze kuifaidi na inisaidie zaidi, lazima nielewe kimaana, lazima nielewe kimakusudi, manake purpose yake nini. Lazima nielewe namna ya kuitumia. Na maandishi mengine yamejaa kwenye keyboard hapa, mengine unayakuta ndani ukishawasha. Utaka utumie hiki, bonyeza hapo. Utaka utumie hiki, bonyeza hapa. The moment ninapofeli, hii laptop sina matumizi. Utaka uamini, hii laptop mpe ambaye hajawahi kujifunza kabisa kompyuta, hajui hata mahali pa kuwasha, mahali pa kuzima, hajui namna ya kutumia, mpe. Hata itazama tu hivi, hatuna kama jiwe tu ambalo liko nje huko. Lakini hii laptop haina maana kwamba haina msaada kwa mtu. Imebeba vitu vingi mno. Lakini kwake ukimpa laptop, ukimpa bibi wa kijijini kule Mwakaleli, mpe laptop hii, anakushangaa ndo nini kitu. Na anaweza asione umuhimu wake, anaenda huyo shambani. Au anakaa pale, yuko tayari aendelee kuangalia miti, angalia ndege. Ukimpa hii laptop, na anaweza kaiogopa, hapana, hapana. Lakini unajaribu kumueleza kwamba hii inakusaidia kutunza vitu vingi sana vya familia yako, mipango yako, mashamba yako. Unatunza mwaka huu umelima heka 30, unatunza taarifa zako, gharama ya kuandaa mashamba iko hivi, gharama ya mbolea iko hivi, unatunza humu ndani. Anaweza akaitaka baada ya kumwelewesha, lakini mpe atumie, hawezi. Yaani ndivyo hivyo hivyo katika vitu vingine hivyo hivyo. Yaani sio kwamba havipo, sio kwamba Dodoma hii hamna fursa. Issue ni kwamba uwezo wa kuona na uwezo wa kutafsiri. Akili yako imefikia tu, inawaza tu kubeba madumu, kuchota maji, kusambaza. Ndo akili imefika hapo. Au saidia fundi, sio mbaya. Saidia fundi inaweza kuwa ni msingi wa kwanza, lakini baada ya muda inabidi upige hatua. Unajua miezi 6 nitasaidia fundi, lakini baada hapo Unaanza kutafuta anapangaje tofali, unaona anaweka hivi, anaweka hivi, anapima maji hivi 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 hivi. Baada ya mwezi naanza kujenga nayo. Lakini hiyo kitu haitokei kama huna nia ya kujifunza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kujifunza ni kitu cha muhimu sana, kusoma ni kitu cha muhimu sana. Mtu mmoja akasema hivi, reading is essential for those who seek to rise above the ordinary. Maana yake nini? Kusoma ni kwa muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuwa mtu mkuu au kuwa juu na hataki kuwa mtu wa kawaida. Hataki kuwa mtu wa kawaida. Reading is essential for those who seek to rise. Kusoma ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kuinuka kutoka kwenye ukawaida, ordinary human being, kwenda extra human being, mtu awe mkuu. Ndio maana ukimwambia mtu asome kama ndani yake hana mbegu ya ukuu, anakushangaa tu, anakuangalia tu, kwa sababu ndani yake amebeba mbegu ya utumwa. Ni kama mtu fulani yuko kwenye laana hivi. Ukimwambia wewe huwezi kubadilika, hapa jifunze, jifunze. Au unaona ambao wanaendesha magari wameajiriwa na serikali, au walikaa darasani, walifundishwa, walisoma, amen, walisoma, walijifunza, wakahakikiwa na mifumo ya nchi ya shule. Baada hapo ndio nafasi amepata. Okay, inawezekana kila muda umeenda kusoma shule changamoto, lakini soma vitu vingine basi upate ufahamu. Lakini mtu bado anagoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jana tukaenda kwenye noti ya pili kama nakumbuka, nikasema kuna aina mbili ya kujifunza maarifa. Kuna aina mbili ya kujifunza maarifa. Aina ya kwanza ni kujifunza kwa maana ya kupokea maarifa. Kujifunza kwa maana ya kupokea maarifa. Aina ya pili nikasema kuna kujifunza kwa maana ya kutafuna. Kuna kujifunza kwa maana ya kutafuna au kutafakari. Kuna kujifunza kwa maana ya kutafuna au kwenye Kiingereza inaitwa to digest, juu ya kitu ulichojifunza. Nakumbuka jana nilisema kwa mfano aina ya kwanza ya kujifunza kwa maana ya kupokea. Kwa mfano muda huu unapokea. Unapokea tu, unasikiliza, unaandika, unasikiliza, unaandika, unasikiliza, unaandika, unasikiliza, unaandika. Unaweza ukapata muda wa kutafakari, hivi anamaanisha nini huyu Ndile? Unasikiliza, okay, unaandika, unaandika, unaandika. Pambano kubwa ulilonalo saizi hapa ni kuhakikisha kinachoongea unakirekodi, unakirekodi, unakirekodi. Hiyo ni hatua ya awali. Ni hatua ya awali ya kujifunza, lakini kwa mantiki ya kupokea. Hatua ya pili ni kutenga muda sasa wa kile ulichokipokea, kupata muda wa kidigest, kukimeng'enya, kukimeng'enya na kukitafuna ili uone matokeo. Na hapa ndipo failure wako wengi, kwa sababu ile ya kwanza ya kujifunza kwa maana ya kupokea, kila mtu anafanya, kila mtu anafanya bidii, japo wengi wanatufelisha pia. Wengine hii wachache sana, japo pia wapo, ni kama nusu nusu hivi, nusu wanarekodi, nusu hawarekodi. Kwa mfano Simona niko hapa, kuna watu ambao wako hapa hawaandiki, ameamua yeye mwenyewe kukaa tu hivi kutoandika. Unaelewa? Sasa mimi siongelee wale ambao wana changamoto ya kushindwa kusoma na kuandika, hiyo ni kesi nyingine. Amen. Na siongelei pia wale ambao labda wana changamoto ya mikono. Unajua kuna watu ambao mikono hawezi kuandika. Lakini pia siongelei wale ambao wana changamoto labda macho yao hawezi kuona vizuri kuandika. Hii siongelei watu. Lakini naongelea mtu ambaye ana nguvu kabisa, ana akili timamu na anajua kusoma kuandika, lakini anaamua tu kutazama tu kuangalia.
Nayo ni maamuzi. Nasema mtu mmoja, maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Na katika chagua yako, mbele yako ndio itakuadhibu. Kama ulileta mzaha, dunia inakushughulikia. Sasa hii ni kundi ambalo lipo pia. Lakini kuna kundi, sasa mimi niongelee lile kundi ambalo wanaandika. Sasa unaandika unachoandika. Hapa ni wako wengi sana. Lakini ili ya pili sasa, hii ya pili hii ya kujifunza kwa maana ya kutafuna au kutafakari juu ya kitu ulichojifunza. Hapo ndo kuna kimbembe. Kwa sababu hapo ndipo panapo kwenye eneo la kutendea kazi kile ambacho ulichojifunza kwa maana ya kupokea, unapoanza kutafuna. Hii ya pili ndio inayotengeneza mchakato wa kuleta matendo ya ulichojifunza. Kwa sababu hapa ndipo ambapo kanisa linaferia, kwa sababu halijui. Bwana asifiwe sana. Halielewi. Na hapa ndo panajibu maswali mengi sana kwamba kwa nini tunafundishwa sana? Mafundisho ni mengi mazuri, lakini hatuna matunda. Hatuoni mabadiliko kwa kanisa. Shida sio notes, shida sio mafundisho, shida ni kwamba ile eneo la pili wengi hawajui. Na Yesu anasema mtu alisikia neno langu akalitendea kazi, mtu huyo amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhuruba na upepo mkali na mvua zilipokuja zikipiga ile nyumba, lakini ile nyumba haikuanguka. Alafu mbili akasema mtu anayelisikia neno langu asilitendee kazi amefananishwa na mtu mpumbavu. Yaani mpumbavu ni mpumbavu, foolish, stupid. Anasema mtu ambaye anasikia neno langu atendee kazi, anasema amefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Dhoruba, upepo mkali, mvua ikaja ikapiga ile nyumba. Kinachonitisha sentensi ya mwishoni, anasema na anguko lake likawa kubwa. Lakini cheki, anasema mtu alisikiae neno langu, manake hiyo kwenye moja hiyo, kujifunza kwa maana ya kupokea. Alafu anasema na akalitendea kazi au asilitendee kazi, ipo pale ya pili, kwa sababu ile ya pili inakusukuma kwenye mchakato wa kile ambacho umekipokea. Kwa sababu ile kwamba umeandika haina maana fundisho la kwako, hata kama lipo daftari lako. Ile kwamba umenisikiliza haina maana ile fundisho la kwako, hata kama umelisikiliza. Kwa sababu ile kwamba umesikiliza haina maana kwako. Kwa sababu kinachopima kwamba hicho ulichokisikiliza na kuandika ni cha kwako, tunapima kwenye mchakato wa wewe unaoingia kuhakikisha ile neno linakuwa halisi kwako. Hapo wengi wanafeli. Na mchakato mmoja wapo ambao ni wa muhimu, lazima upate muda wa kudigest, kumeng'enya. Yaani maana yake ujifunze ulichojifunza. Andika sentensi hiyo. Ili kile ulichojifunza kwa kupokea, ili ujifunze kile ulichojifunza, lazima uingie kwenye mchakato wa kujifunza. Lazima uingie kwenye mchakato wa kujifunza. Lazima uingie kwenye mchakato wa kujifunza. Narudia tena. Ili ujifunze, ili ulichojifunza uweze kufaidika nacho, lazima uingie kwenye mchakato wa kujifunza ya pili. Naomba nitazame ukishamaliza kuandika. Kwa hiyo kuna kujifunza kwa aina mbili. Kuna kujifunza kwa maana kupokea na kuna kujifunza kwa maana ya pili ulichokipokea. Mtu mmoja anaitwa John Naisbitt, ni mtu maarufu sana huku duniani. Aliwahi kuongea sentensi akasema, the most important skill to acquire is learning how to learn. Unajua maana yake ni ujuzi, moja ya ujuzi wa muhimu sana kuupata katika dunia hii ni kujifunza namna kujifunza.
Kujifunza namna ya kujifunza. Moja ya elimu, moja ya ujuzi ambao ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni kujifunza namna ya kujifunza. Is learning how to learn. Kwa hiyo ile learning how to learn, learning how to learn lazima itokee, inatendeka kwenye learning ya kwanza. Yani unajifunza namna ya kujifunza. Kwa hiyo ile jifunza ya kwanza ambayo tunaitumia kwenye namna ya kupokea. Nakumbuka nimesema kuna kujifunza ile ya kwanza kwa namna, nikasema kuna aina mbili ya kujifunza. Nakumbuka aina ya kwanza ni kujifunza kwa maana ya kupokea zile taarifa. Aina ya pili ya kujifunza ni kuchakata taarifa ulizojifunza. Na kuna kujifunza ambayo inatendeka kwenye kujifunza ya kwanza. Kwa hiyo mimi nimeandika hizi notes zangu kwa daftari langu, ndo hili. Amen. Kwa hizi ndo notes zangu. Hiyo ndo jifunza ya kwanza kwa maana ya kupokea. Sasa elimu na kufundisha ni kwamba hii jifunza ya kwanza haikupi guarantee, haikupi assurance, haikupi uhakika kwamba hicho ulichokijifunza kwa maana ya kupokea na kuandika ni cha kwako, kwa sababu hicho kitu hakiwi chako. Manake haufaidiki nacho kwa kuishia tu jifunza ya kwanza ya kurekodi, kwa sababu kila mtu hapa ni fundi kwenye kurekodi. Sasa elimu na kufundisha ni kwamba ukishajifunza kwa maana ile ya kurekodi ya kwanza, tafuta jifunza ya pili. Lakini jifunza ya pili inatumia jifunza ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana huyu ndugu anasema hivi, the most important skill to acquire is learning how to learn. Ni kujifunza namna ya kujifunza. Kwa hiyo kujifunza ya pili itatendeka kwenye kujifunza ya kwanza. Kwa hiyo jifunza ya pili itatumia material ya kujifunza ya kwanza uliyopokea. Kwa lazima unaanza kudigest kupitia hivi alikuwa na maana gani. Na hapo kuna vitu zaidi ya 7. Sitaki kuleta hapo kufundisha. Vitu vingi sana. Kwamba lazima utafute mazingira tulivu. Silent place, ukae. Ukiona mchana kuna kelele, subiri watoto walale wote usiku saa 6. Kwa hiyo ili pia usisinzie, hauwezi ukapakia chakula kama unaenda kupasua mbao hivi. Usiku unakula chakula kidogo tu au chai tu ili usisinzie. Saa 6 wakati wote amelala ndo unaanza kupitia ile daftari na kumwomba Mungu nipe kuelewa. Unaanza kudigest, kumeng'enya kimoja baada ya kingine. Baada hapo unaanza kukifanyia zoezi kimoja baada ya kingine. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine aliongea sentensi akasema hivi, the only person who is educated is the one who has learned how to learn and change. Maana yake mtu pekee ambaye ameelimika, tunamhesabia kwamba mtu huyu ameelimika. Mtu pekee ambaye ameelimika ni yule aliyejifunza namna ya kujifunza na akabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu pekee ambaye tunasema mtu huyu ameelimika ni yule aliyejifunza namna ya kujifunza na akabadilika. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Kwa sababu kumbuka hapo, usisahau tulikotoka, ni kwamba ili uweze kufanikiwa lazima ufanye uwekezaji mkubwa kwenye maarifa, si ndio? Lakini kuna tatizo limegundulika. Watu wanaweza kufanya uwekezaji mkubwa kusoma vitabu, kusoma hiki, kuhudhuria semina, morning glory, evening glory, lunch hour, akasoma, akakaa hivi, akakusanya taarifa nyingi, lakini bado zisimsaidie. Kwa nini? Kwa sababu amenyima hatua ya pili ya kutendea, kujifunza alichojifunza.
Kwa hiyo unakuta watu wanaweza kuwa na bidii ya kujifunza. Kama hivi mnakuja Morning Glory, si ndio? Mnajifunza na kujifunza, unaacha kitanda na usingizi na baridi hii ya Dodoma. Umekuja hapo naandika notes, moyo wako uko very excited, yani moyo wako umefurahi, umefurahi chakula kilichofundishwa, unafurahi kwamba mtumishi huyu kwa kweli namshukuru Mungu, yani tunavuka, tunasaidia. Sikiliza, ile kwamba unasema navuka, ile kwamba unasikia sherehe unafurahia ndani, haikupi garantii kwamba neno litakuwa lako. Kwa sababu utakusoma ule mfano wa mpanzi, anaeleza kuna watu ambao wale ambao wali mbegu zao zilidondoka kando ya barabara. Anasema wale ni watu ambao wanalipokea neno, wanalifurahia. Wanafurahia kwamba kwa kweli tumemwona Mungu kwenye semina hii, tumemwona Mungu kwenye Morning Glory, tumemwona Mungu kwa kweli, mtumishi anafundisha kwa kweli, tumeona Mungu. Wanafurahia. Anasema baada ya muda, kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia, anasema ile mbegu inaanza kusongwa songwa, baada hapo inaondoka. Unajua ninaposema kwa sababu ya shughuli nyingi, manake yani alishindwa kubalance kati ya kazi alionayo na kutenga muda kwa ajili ya kudigest alichonacho. Biblia inasema alilemewa, akawa busy kwenye kazi nyingine, akasahau kutendea kazi lile neno ili apate muda wa kudigest. Anasema kwa sababu alinyima time, akaelekeza na shughuli za dunia. Anasema lile neno baada hapo yule adui akaja akanyakua. Kwa sababu muda huu Mungu ana deposit, anaweka hilo neno lake ndani ya moyo wako. Kipata muda kasome habari ya mpanzi ule Mathayo mlango wa 13. Wote ule, kasome wote ule. Una kitu kizuri sana habari ya mpanzi. Na pale mpanzi, zile aina ya udongo, sijui kwenye udongo wa miba, wa mwamba, sijui pembezoni mwa barabara, sijui udongo tifutifu. Ukifanya Bible study pale, pale anaeleza aina ya mioyo ya watu. Lakini pia anaeleza namna watu wanavyorespond kwenye neno la Mungu, wanavyofanya mwitikio. Wengine wanafeli. Wengine mioyo yao ni ya mwamba. Na pale unaposoma pale kwa watumishi kuna kitu ambacho tunapewa kama homework, kwamba kabla ya kupeleka mbegu lazima uombee mioyo ya watu. Usije ukawa kama mpanzi unapoteza mbegu zingine kwenye miba, kwenye nini. Ni kuombea sana. Na wale ambao ni waombaji wanaombea semina, wanaombea ibada. Moja ya ajenda ambayo ni ya muhimu sana ni kuombea mioyo ya watu. Kwa sababu nje hapo tutakuwa tunafanya kama mpanzi. Kwa sababu iliyoota nzuri sana ni ile udongo tifutifu. Na udongo tifutifu na shule yake una maana yake. Si tu swala kwamba tu kuwa mnyenyekevu. Kuna vitu unatakiwa vielewe ili ule bidii yako iwe timilifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Kwa hicho kitu ni cha muhimu sana, katafakari hicho kitu. Mwingine aliwahi kusema sentensi hii. Akasema learning how to learn is a superpower in a world that changes every day. Nimeipenda sana hiyo. Anasema learning how to learn is a superpower in the world that changes every day. Maana yake kujifunza jinsi ya kujifunza ni nguvu kubwa katika ulimwengu unaobadilika kila siku. Wote tunafahamu dunia inabadilika usiku na mchana. Dunia inabadilika usiku na mchana. Na mwanadamu yoyote ili aweze kufiti, ili aweze kufanikiwa kwenye dunia ambayo inabadilika usiku na mchana, kitu kimoja hapo lazima akae kwenye position ya kuwa flexible. Yaani maana yake anakuwa huru, ana change kulingana na dunia inavyo change. Sasa wewe goma kwamba dunia inabadilika, mimi sitakubadilika. Na umezolewa miaka labda ya 60, 50, miaka hiyo umezoea kutoka hapa kuelekea mpaka Kisasa, sina tembea kwa mguu maana magari hayapo. Magari yameletwa, bajaji zimeletwa, pikipiki zimeletwa, dada zimeletwa. Sema mimi sitaki, nitaenda kwa mguu. Haya, endelea kwa mguu wako. Bwana asifiwe sana. Itakulazimisha tu ugeuke, kwa sababu hata kama ulikuwa unaishi hivyo, lakini dunia imeshabadilika tayari. Na wakati mwingine mabadiliko ni nature, asili.
Labda umezoea miaka ya nyuma kukua joto tu, joto joto tu, basi unaamua kutovaa sweta. Unaambiwa badilisha, vaa sweta, jioni baridi inakuja. Mimi nimezoea miaka tangu ya 60, miaka 70, mimi navaga sweta tu, nchi ni ya joto. Sawa, subiri jioni ifike, baridi inakuja, utaenda kutafuta sweta mwenyewe, kwa sababu mabadiliko wakati mwingine ukigoma kubadilika yanakulazimisha kubadilika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Noti ya nne ya mwisho, then kesho tunaanza kuangalia jambo la pili, nafikiri kwa sababu ya time. Kuna mahusiano makubwa kati ya kujifunza. Kuna mahusiano makubwa kati ya kujifunza na kuongezeka kwa nguvu na uwezo wa kusimamia vitu. There is a big connection or relationship. Kuna mahusiano makubwa kati ya kujifunza na kuongezeka kwa nguvu na uwezo wa kusimamia vitu, manake management. Kwa hiyo the more you learn, the more power, ndivyo nguvu na uwezo unaongezeka ndani yako. The less you learn, the less power. Kwa kadri unapokataa kujifunza, ndipo ile unakuwa na nguvu ndogo na uwezo wa kusimamia vitu. Kwa hiyo kufanya uwekezaji mkubwa wa kujifunza ni kujiongezea uwezo. Lugha rahisi ni kujiongezea uwezo na nguvu ya kusimamia vitu. Na kusimamia vitu kunafanywa kwa namna mbili. Kuna kusimamia vitu kibinadamu kabisa, unasimamia hiki, unasimamia hiki, unasimamia hiki, unasimamia hiki. Lakini kuna aina ya pili ya kusimamia vitu kwa kutumia power. Yaani manake una uwezo wa kuvicommand, una uwezo wa kuviita vitu, una uwezo wa kuvisimamia vitu kimamlaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kadri unapojifunza zaidi, ndivyo unavyojiweka kwenye position nzuri ya kusimamia vitu. Na ndio maana duniani huku kuna aina za kazi huwezi kupewa kwa kutumia kigezo cha ubinadamu, unapewa kwa kigezo cha kuelimika. Watauliza vyeti. Ndio maana kuna kitu kinaitwa human resources. Wanafundishwa namna ya kumanage resources, manage office, manage kampuni, wanasimamia hichi kitu, namna ya kumanage rasilimali mbalimbali. Wanasoma mpaka degree unapata, mpaka masters. Watu wameweka mitaala, wamegundua kwamba, unajua kwa nini wameweka mitaala? Wamegundua kwamba wanadamu huku duniani kuna vitu ili afanikiwe, ili aweze kumanage resources za kampuni, rasilimali za kampuni, rasilimali za kanisa, rasilimali sijui za nchi, rasilimali za familia. Swala sio tu rika saka raba shaka. Rika shaka raba saka jumlisha kichwani. Kwa sababu la sivyo waliokuwa watu tungealika tu, wangeajiriwa makazini. Dunia hii haikuamini kwa sababu ya rika saka raba shaka. Rika saka raba shaka lazima iwe na muunganiko wa kuongezewa ufahamu juu ya vitu. Bwana asifiwe sana. Ukisema rika saka na upo chuo, rika saka raba saka isikupeleke kufanya kupata sapu. Bwana asifiwe sana. Rika saka raba saka ikusaidie usipate sapu. Supplement. Maana waliopita chuo wanaelewa sapu maana yake. Bwana asifiwe sana. Tunategemea kila unachokifanya kiongeze uthamani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mahusiano makubwa kati ya kujifunza na kuongezewa nguvu na uwezo wa uzalishaji. The more you learn, the more production you become. Ndivyo unakuwa na uwezo wa kutengeneza uzalishaji. Hata kwenye kazi ya Mungu kuna aina ya fundisho ukikosa kama watumishi wa Mungu, kuna aina ya kiwango cha kumzalia Mungu matunda una miss. Ndio ile ya jioni sasa ile. Jana nimeshinda sana kueleza habari ya kumzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia kuna mahusiano makubwa kati ya kujifunza na kuongezeka kwa nguvu na uwezo wa kuona fursa na namna ya kuzitumia. Muda umeenda. Bwana asifiwe sana.
Nimesema hivi, kwa kadri unavyojifunza na kuerevuka kwenye roho na kiakili, kwenye akili, ndivyo unavyoongezeka nguvu na uwezo wa kumanage resources, au ndivyo unavyoongezeka nguvu na uwezo wa kuona fursa na kuzitumia. Yaani Mungu atusaidie sana. Yaani kila unachokiona nje huko ni fursa. Kila mnaona mazingira haya, ni japo nimeona kwa mbali na mnaweka vitalu, lakini sioni kama kuna matokeo pale. Maeneo yote haya, mtu mwingine akiona hapa anaweza akapatumia hapa akatengeneza bustani ambayo itamtengeneza mamilioni haya. Lakini sasa wengine hawaoni. Lakini kwa nini yeye anaona? Kwa sababu kuna namna amejifunza, amefundishwa namna ya kuona fursa. Zingine unafundishwa na wanadamu, vingine Mungu anachomekeza wazo ndani, anaweka himizo ndani, na unaanza kuona hicho kitu. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Umaskini ni kukosa nguvu na uwezo wa kuona fursa. Una power ya kuona, una uwezo wa kuona. Bwana asifiwe sana. Hata kanisa kuna fursa kubwa sana kufanya watu wajae mpaka nje. Kuna watu wengi sana wako Dodoma hapa hawana mahali pa kusali. Jumapili napita wanashinda tu vijiweni. Lakini hiyo fursa nani anaona? Tumeridhika na Wakristo tulionao. Hawa wanatosha, tunamsubiri Yesu. Si kweli? The more you learn, kwa kadri unavyojifunza ndivyo unavyoendelea kuona nini cha kufanya. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mipaka ya mafanikio yako kwa nje imefungwa kwenye ujazo wa akili na ujazo wa maarifa ulionao ndani yako, na Mungu umempaje heshima. Makofi mengi sana kwa Yesu.